Mara nyingi uwaga tunapata changamoto nyingi sana, hasa ukiwa katika shughuli zako binafsi za ujasiriamali. Mimi uwaga nafanya ujasiriamali kwa maana na sabuni nauzouza. Na unapouza sabuni, haswa sisi ambao tunazunguka zunguka mitaani humu, machinga ambao hatuna maeneo maalum, kwa maana sisi kwenye magari ndo maeneo yetu, mitaani ndo maeneo yetu. Kwa hiyo unakutana na ugumu, pengine mtu kashanunua sabuni afu kaipeleka ndani, sasa kumuuzia tena inakuwa ngumu. Kwa lazima umshawishi matumizi ya sabuni. Na ndio maana mara nyingi huwaga nawaambia sabuni ambazo ninaziuza mimi, sabuni zinakuwa na matumizi matatu. Itakuwa ni sabuni ya kuogea, kufulia au kuoshea vyombo. Lakini sabuni ukinunua kwangu mimi inakusaidia sana kuondoa mikosi, misukosuko, balaa, kama unadaiwa kodi ya nyumba, bamu nyumba mkorofi, inakupa mvuto kama hujaoa au kuolewa. Kuweka uso welcome to the world, kurudisha ujirani mwema. Sabuni inapunguza madeni, kukupa bahati ya kuokota simu na kuongezewa salio kwenye simu yako. Sabuni kama unadaiwa benki, vikoba au SACCOS, ogea hiyo sabuni udaiwi tena. Ila siku akikufuata ujue ndo safari ya maweni. Naomba ndugu zangu wanunue kwa wingi ili wanikomoe, na wakigoma kununua ngoma draw. Wao wanabaki na hela zao na mimi nabaki na sabuni, mwili unachangamka vile ninavyozibeba, mazoezi tosha. Ndugu zangu, nauza hizi sabuni kwa ajili ya kutoa huduma tu. Mimi sina shida. Mimi nishatoka kimaisha bwana. Huwezi amini hapa nilipo na ice tatu zote mbovu ziko nyumbani. Asanteni sana.